Wasimamizi wa mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi katika mkoa wa Kagera wameonywa kuepuka vitendo vya udanganyifu ambavyo vinaweza kusababisha kufutwa kwa matokeo ya mitihani hiyo, na wameeleza kuwa watakaobainika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Hawa wameelezwa na afisa elimu wa mkoa wa Kagera na kueleza kuwa hawataki vitendo hivyo vijitokeze katika mitihani hii kama ambavyo ilitokea kwa mwaka jana ambavyo vituo vitano vilifungiwa matokeo wa darasa la saba katika mkoa wa Kagera. Benson Eustace anakuja na taarifa zaidi.
Akizungumzia maandalizi ambayo yamefikiwa kuelekea kuanza kwa mitihani ya darasa la saba hapo kesho, afisa elimu wa mkoa wa Kagera amewataka wasimamizi kuepuka vitendo vya udanganyifu ambavyo vinaweza kupelekea baadhi ya vituo kufutiwa matokeo ya darasa la saba.
Maandalizi yote yamekamilika kwa 100%. Tunasubiri tu muda ufike kwa ajili ya zoezi hilo. Nitoe wito kwa wadau wote wa mtihani, nikianzia na wanafunzi wetu. Awali ya yote niwatakia mtihani mwema, lakini pia ni wasihi kwamba mtihani huu ni sehemu mojawapo ya masomo yao na sio mtihani wa kwanza. Walishafanya mtihani wa taifa akiwa darasa la 4 wakafaulu. Wameshafanya mitihani ngazi mbalimbali ya shule kwa miaka yote 7, na wengine walioanzia awali jumla miaka 9 wanafanya mitihani tu. Kwa hiyo ni zoezi la kawaida kwao, ingawa linahitaji umakini kama ule ule ambao walikuwa nao katika mitihani mbalimbali. Niwasihi pia wazazi watoe ushirikiano kwa walimu, hususan maandalizi ya hawa vijana wetu, kuhakikisha kwamba kila mzazi ameshiriki mtoto wake aweze kula siku ya mtihani. Chakula chote cha mtihani kitatengenezewa shuleni, hatutaruhusu chakula kiingie shuleni kutoka nje, na kwa hiyo hairuhusiwi mwingiliano wowote ule wa watu ambao sio wa mtihani. Na wanafunzi wengine wamefunga shule, lakini pia hata kama angekuwa hawajafunga shule wanafunzi hawa wangekaa nyumbani kwa siku za mtihani kesho na kesho kutwa, kwa sababu mtihani unahitaji utulivu na kukosekana kwa mwingiliano wa aina yote ule pale. Nitoe wito pia kwa wamiliki wa shule ambazo sio za serikali kwamba doa tulilolipata mwaka jana lisitokee tena, kwa sababu ile doa la shule 5 kufutiwa matokeo na pia kufungiwa vituo vya mtihani limetoka kwa shule za private. Mkoa wetu uko na shule 5. Tumesha nasihiana sana, tumekaa vikao vya kamati na wadau mbalimbali wanaohusiana na mitihani ili tuhakikishe kwamba mtihani huu unapita salama na kwa nidhamu yake.
Zaidi ya wanafunzi 89,000 wanatarajia kuanza mitihani yao ya kuhitimu darasa la saba hapo kesho katika mkoa wa Kagera. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.